Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Loveness na moja ya video ambayo imeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Wabongo wamekuja kaandika maoni mengi sana baada ya Loveness kudai ya kwamba akiacha kufanya mazoezi hakuna peace wala mwanamke yoyote hapa Bongo ambaye anaweza kumfikia kwa uzuri na umbo. Anakuambia ana bonge la shepu. Loveness kwenye moja ya video hii amefunguka hayo, jambo ambalo limewapelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao baada ya kudai ya kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kumfikia kwa urembo na shepu kama tu akiacha kufanya mazoezi. Hebu tumsikilize Loveness, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa hakuna maslahi eh?
Mhm.
Kwa hiyo nikaamua kuachana na football, nikaamua kuingia kwenye plan B ambayo ni ubebaji wa vyuma.
Mhm.
Napenda sana mazoezi. Na huu mwili wangu jinsi unavyoona huu nikiacha mazoezi
Mm. Mm.
Unaumwa.
nafunika na wapiga chini wanawake wote Tanzania.
Unakuwaje?
Unakuwaje?
Unapiga chini kwenye nini?
Hatari na mwili mzuri vibaya mno.
Una shape?
Loveness.
Ah, mimi sinakwambia.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, wengine wakidai ya kwamba huyu ni wa kiume. Kila mmoja ameandika maoni yake, lakini huyu hapa kaja akasema kwamba sauti pia ni ya kiume jamani, mbona anatudanganya huyu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Loveness umetupiga kwa hapo umetupiga, kwamba una shepu kuliko mwanamke yeyote hapa Bongo Bongo. Kiukweli umetupiga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huenda ni mrembo, tusikatae jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba blaza inatosha blaza. Blaza inatosha blaza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo huyo ni blaza jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaonekana tu amenona paja la, lakini umetupiga blaza kwa hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anko kaanza comedy sasa. Anko kaanza comedy sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nchi tamu hii sana. Nchi hii tamu sihami na wala sitingishiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asianze kuforce kiki sasa. Unaambiwa Loveness usianze kuforce kiki. Lakini mwalimu wa Mathe hapa ni wapi jamani? Lakini mimi nampenda sana huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyu mwamba mnamuonaje nyinyi? Lakini huyu ni mwanaume jamani, tuache ubishi. Lakini nimeanza kumpenda huyu. Lakini yani Hamisa kiwowowo chote ni feki kwa huyu mwamba akiacha mazoezi. Lakini kwa nini Hamisa nyie wanaume jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Niki wewe ni kiboko. Caption umeitoa wapi hii? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shindwa na ulegee, acha mazoezi tukuone jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hiyo sauti je, ni kwa sababu ya mazoezi tu? Mnaambiwa sauti ya Loveness yenyewe pia ni sababu ya mazoezi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini sijasikia Hamisa hapo. Naambiwa lakini huyu akaja akaandika maoni yake, huyu anatuchekesha, ameanza comedy. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaja akasema kwa nini Hamisa tena jamani, we naye ni mshakunaku. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema umenifanya tu nifurahi jamani, umenifanya tu nifurahi jamani. Hebu andika maoni yako hapo. Je, huenda ni kweli ambacho Loveness anakizungumza kwamba yeye ni mtu wa mazoezi sana? Laiti kama akiacha mazoezi hakuna pisi yoyote hapa Bongo ambayo inaweza kumfikia kwa shape. Sijui kina Malaika, kina Hamisa Mobetto, kina Anti wa Ezekiel, yani kina Karen Simba, yani wote ambao nawafahamu wana mashepu.
Hawawezi kumfikia kama tu akiacha mazoezi. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.